Na mtazamaji wa Mpenja TV, unafahamu kwamba kwa sasa nchini Tanzania timu ambayo inaonekana kufanya vizuri zaidi, iko katika kilele cha msimamo wa ligi, iko katika fainali ya kombe la shirikisho ni Young Africans, na kuna kila dalili huenda ikawa miongoni mwa timu ambazo zitaiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa kwa hapo mwakani. Na hapa ninaye Gift Macha, mchambuzi wa soka, mwandishi wa habari, msomi kitaaluma, na nitazungumza naye hapa kuweza kufahamu matarajio yake na tukianza kuimulika Young Africans yenyewe. Gift, habari za wakati huu?
Fresh za kwako.
Salama. Tumeiona Yanga inafanya vizuri sana. Natamani kusikia kutoka kwako, unadhani ni Yanga ambayo inahitaji kufanya maboresho maeneo yapi ili iweze kufanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa?
Ya, kwanza tuwapongeze Yanga. Wamekuwa na msimu mzuri sana. Wamekuwa na msimu mzuri kwa maana ya kwamba wamechukua ngao ya hisani kwenye ligi, wamebakisha angalau alama tatu kuweza kutoa ubingwa, lakini pia wako kwenye fainali ya kombe la shirikisho, hivyo na nafasi kubwa ya kumaliza na mataji matatu msimu huu. Lakini pili, tuwapongeze kwa maana ya kwamba namna ambavyo timu yao imekuwa ikicheza msimu huu imekuwa na performance nzuri sana. Ukiachia kushinda, lakini uwanjani timu inacheza na mashabiki wanafurahi. Lakini pia ni wigo mpana ambao wamekuwa nao kwenye kikosi chao. Tumeona kuna baadhi ya nyakati ambazo walikuwa wakiwakosa wachezaji wengi, lakini ulikuwa ukitazama timu walikuwa kuna wachezaji ambao wanaingia na wanakwenda kucheza vizuri. Lakini tukirudi kwa hapo, kwa maana ya kuelekea sasa kwenye mashindano ya kimataifa, bila shaka kuna maeneo ambayo yanahitaji maboresho. Ukiangalia mfano kwenye safu ya ulinzi, beki ya kushoto unaona kuna namna ambavyo kunahitajika nguvu mpya. Tumeona mara nyingi kocha amekuwa akimjaribu kumchezesha Kibwana Shomari, si nafasi yake kihalisia, lakini kwa sababu watu waliopo hawampi kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo unaona kuna haja ya Yanga kuingia sokoni kutafuta beki wa kushoto ambaye atakuwa na kiwango cha juu kama alivyokuwa labda Juma Shabani kwa upande wa kulia. Lakini ukiangalia beki ya kati kweli mara nyingi akikosekana Job ama Mwamnyeto tunaona akicheza yani Kibangala. Lakini huko tunakoelekea Yanga itahitaji zaidi kucheza na Bangala kwenye safu ya kiungo. Hivyo inahitaji backup kwa maana ya kwamba beki mwingine wakati mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza akasaidiana na Job na Mwamnyeto. Ikitokea mmoja hayupo, mmoja ana adhabu, wanaweza wakacheza vizuri. Kwenye safu ya kiungo hawana shida sana. Ukiangalia Faisal, Sure Boy, Zawadi Mauya, Bangala mwenyewe, Aucho wamekuwa kwenye form nzuri. Pengine nadhani ni miongoni mwa eneo ambalo limekuwa na utajiri mkubwa. Hatuna mashaka na eneo hilo. Kwenye upande wa winga tunaona upande anacheza Jesse Moloko hakuna shida sana, lakini unaona Yanga inahitaji winga mwingine kwa maana ya kwamba alikokuwa akicheza mara nyingi Saido ama wakati mwingine Kaseke au Dennis Nkane, anahitajika winga mwingine. Walijaribu Chico Ushindi, lakini unaona hajatoa kile ambacho walikuwa kihitaji. Kwenye safu ya ushambuliaji kwa maana ya mastriker, Mayele tunajua uwezo wake, tumeona nguvu yake, lakini backup yake umeona ni bado sio ya uhakika. Heritier Makambo bado ana struggle kuingia kwenye mfumo wa kocha Nabi. Hivyo Yanga ina ulazima kuingia sokoni na kutafuta backup ya striker mwingine ambaye anaweza akaongeza kitu kama pengine alivyo Mayele ama zaidi ya alivyokuwa Mayele.
Sawa Gift, tumejaribu kuwatazama hasa first 11 wale ambao wanaanza zaidi, tumeona hayo maeneo ambayo yana umuhimu wa kuboresha. Upana wa benchi la ufundi kwa maana ya wachezaji ambao wanakuja sasa kutokea nje, unadhani inatosha au pia wanahitaji kupatazama?
Ya, nadhani kwenye eneo la kiungo kama watalazimika kuongeza kiungo, nadhani labda ni kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, kuongeza creativity kwenye eneo la mbele. Lakini kwenye safu ya kiungo unaona wakianza Bangala, Aucho labda na Sure Boy, tunaona nje atabaki Zawadi Mauya, labda pengine Faisal anaweza pia akaanza. Wanaanza na viungo wanne ambao wakilazimika kubadili mfumo bado wanaweza wakampumzisha kiungo mmoja, pengine wanaweza wakaongeza kiungo mshambuliaji mmoja. Lakini ukiangalia kwa maana ya kwamba kwenye backline tumezungumza, kama watasajili beki wa kushoto mmoja, pengine wanaweza wakawa na backup ya Yasini au David Bryson, kati yao mmoja akabaki. Kibwana anaweza akarudi akawa ni backup nzuri ya Juma Shabani akikosekana. Kwenye backline kwa maana ya beki ya kati tumezungumza vizuri, anahitajika mtu mwingine akuja kuwa backup Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Kwenye striking force akianza Mayele anahitajika, kama Makambo anabaki anahitajika mtu mwingine ambaye anaweza akawa nje. Lakini tunaona kwenye winga pia si mbaya wakaongeza winga zaidi ya mmoja, kwa maana ya kwamba kama Kaseke anaondoka, huwezi ukaendelea kumtegemea Dennis Nkane kama backup ya winga pekee. Lazima pengine labda na Faridi Musa kwenye winga. Lazima wapate winga mwingine mmoja ambaye anaweza akaongeza kitu. Kwa hiyo muhimu ni hawa 11 wanaoanza. Ukiwa na 11 wanaoanza na wachezaji wengine 6 wa hakika nje ambao wanaweza wakaingia wakabadilisha matokeo, unakuwa kwenye sehemu salama.
Mwalimu Nabi anasifika kwa kupandisha viwango vya wachezaji, lakini kuna nyota ambao bado hatujashuhudia kama viwango vyao vimepanda au kurejea kwenye ubora wao. Watu kama kina Abdallah Shaibu Ninja, kina Yusuf Athumani, kina Dennis Nkane, hawa ambao wanaingia wanapata nafasi na kutoka. Unadhani hawa wanapaswa kupewa msaada wa ziada ili walau pengine Yanga iweze kunufaika na uwepo wao klabuni?
Tunaweza tukasema labda Nabi anapandisha viwango vya wachezaji. Labda kuna baadhi ya wachezaji ambao tunawaona viwango vyao havijaweza kupanda. Mimi naweza kusema sio kwamba havijapanda, pengine ndo vimepanda mpaka mwisho, ndo uwezo wao ulipoishia. Kuna wachezaji ambao mimi binafsi sikutegemea kama wangeweza kufanya kitu kikubwa na Yanga. Mchezaji kama Yusuf Asman hakuwahi kufanya vizuri sehemu yoyote. Alikuwa ni mchezaji mzuri wa kawaida. Sijui alifikaje pale, lakini si mchezaji ambaye nilitegemea angeweza kufanya kitu kikubwa. Mtu kama Crispin Ngushi unategemea ata struggle, anahitaji muda zaidi na zaidi kwa sababu yawezekana alishacheza kwenye ngazi ya ushindani kipindi cha nyuma, lakini ndio kwanza alikuwa na miezi michache na Mbeya Kwanza na kwenye changamoto ya ligi hajawahi kuprove kwa kiasi hicho kama ambavyo baadhi ya wachezaji wengine waliwahi kuprove. Dennis Nkane nina matumaini makubwa na yeye, ni mchezaji mdogo, anaingia kwenye timu polepole, anahitajika kuendelea kujengwa taratibu na anaweza kufikia malengo. Kwa hiyo sina wasiwasi, lakini kuna baadhi ya wachezaji, Abdallah Shaib tangu anakuwa Yanga hajawahi kuwa chaguo la kwanza. Huwezi kumlaumu Nabi kwa kushindwa kumuimarisha zaidi. So unaweza ukasema amejitahidi kwa kiwango chake, lakini wachezaji wengine ndio viwango vyao vilipoishia.
Na kwa Ninja hapo ni mchezaji ambaye kama aliachiwa mikoba na Nadir Haroub wakati anatundika daruga, anastaafu kucheza soka la ushindani, alimkabidhi na jezi yake namba 23. Nini ambacho kimekuwa tofauti kwa Ninja? Maana yake nyakati zile alikuwa kama ni mchezaji ambaye watu wanatarajia makubwa kutoka kwake, lakini siku zinavyozidi kwenda imekuwa tofauti. Yani hata kuwepo kwenye wale ambao walau wanakaa benchi imekuwa bado ni ngumu kwake.
Ninaweza kusema Ninja ni beki mzuri, lakini ni mabeki wale wa kizamani. Aina yake ya uchezaji si ambayo inaweza kumsaidia sana kwenye mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa unataka beki ambaye anajua zaidi ya kukaba. Anaweza kukaba, anaweza kutuliza mpira, anaweza kuanzisha mashambulizi, anaweza kucheza mipira ya juu, anaweza kucheza mipira ya chini. Anaweza kusoma mikimbio ya wachezaji wenzie na kukaa kwenye line. Ukiangalia Ninja anaweza kukaba, anaweza physical game, kupambana, lakini si beki ambaye anaweza akakupa hiki kingine ambacho makocha wengi wa kisasa wanakitaka. Timu itulie, ianze kujenga mashambulizi kuanzia nyuma. Ukitazama Yanga namna ambavyo inacheza, kuna mara nyingi ambazo timu inakwenda mpaka kufunga goli kwa mpira wa kwanza kuanzia kwa Djigui Diarra kwenda kwa mabeki ya kati mpaka wanakwenda kufunga goli na timu pinzani inakuwa haijaugusa mpira. Imetokea msimu huu mara kadhaa. Kwa hiyo ni aina ya mchezo ambao Nabi anautaka. Huwezi kupata kwa Ninja, hayupo comfortable na mpira chini. Ni beki ambaye ukija aanue, ukija ahamishe. Kwenye mpira wa kisasa beki wa aina hiyo hawezi kukupa kitu kikubwa sana ambacho unakitazamia.
Na tumalizie kabisa Gift, unaiona Yanga ikienda kufanya makubwa kimataifa?
Kama watatulia namna ambavyo walitulia na kujiandaa na msimu huu ambavyo ulianza, kwa sababu watu wengi hawakutazamia kama Yanga ingefanya vizuri msimu huu, lakini waliweza kwa sababu walitulia na kujiimarisha kwenye maeneo muhimu. Kama watakuwa na utulivu huo kuelekea kwenye msimu ujao, wakawa na utulivu huo kwenye usajili, wakawa na utulivu huo kwenye kuimarisha maeneo mengine, wakastadi mazingira ya soka la Afrika, kujua namna ya kwenda kucheza ugenini, kujua namna ya kucheza nyumbani, kujaribu kujua hata kuchimba chimba, kujua wenzao Simba wamefanikiwa nini wanapocheza nyumbani, inaweza ikawasaidia na wakaweza kufika mbali kama wataenda kwenye uelekeo huo. So far sina wasiwasi nao sana, kwa maana ya quality wanayo, lakini ni kuiongeza na kuiboresha kuelekea kwenye mechi za kimataifa.
Shukrani sana Gift Macha.
Hapo hapo.
Naam, huyu ni Gift Macha, mchambuzi wa soka na mwanahabari kitaaluma kutokea Azam TV, nikizungumza naye kuhusiana na kikosi cha Yanga juu ya yale ambayo yanatarajiwa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV ambayo inapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi basi waone, na wanapatikana Instagram kama K4S Security. Tunao Mapembelo Cargo. Ukihitaji kuweza kusafirisha mzigo wako kutoka China kuja Tanzania, basi daima fanya kazi na Mapembelo Cargo, hawatakuangusha. Kwa hiyo ni jambo la uhakika zaidi. Tunao Robi Sportswear, wauzaji wa viatu na raba za aina zote zile kali. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Kariakoo jirani na Big Boni Sheli. Tunao pia Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi na wanapatikana Buguruni Chama, jirani na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Na Josen Traders bwana, kizuri kingine kutoka kwao hawa ambao wamekuwa wakiuza vifaa vya ujenzi kama mabati, nondo, ama zile tiles kwa kule Mbeya wanaita marumaru. Lakini vile vile wanatoa nafasi kwa mteja kuweza kuwekeza kidogo kidogo, na ndani ya miezi mitatu akishakamilisha basi anapatiwa mzigo wake na kupatia usafiri bure Dar es Salaam ama nje pia ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunao vile vile Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Mnyama Simba. Maduka ya Vunja Bei yako nchi nzima, yanapatikana katika mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya FAO na mitambo mepesi aina ya XCMG. Yes, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.